Ni miongoni mwa watumishi wakubwa katika taifa letu la Tanzania. Tukiangalia kanisa la Afrika kwa miaka 10 kutokea sasa, tunaliona wapi?
Ninachokiona, ninaona kuna kusudi kubwa linakuja kuzaliwa hapa katikati. Kuna vijana wanakuja kwa kasi sana hivi karibuni. Unaelewa vizuri? Kumekuwa na changamoto ya udanganyifu mwingi, lakini pia wako watu wa Mungu. Kama Mungu alimwambia Elia, wako manabii wasiopiga goti kwa bahari. Na nikiwatazama hao ambao hawajapiga goti kwa bahari, naiona Afrika inapinduliwa kwa ajili ya Kristo. Ninaona Afrika inabeba injili sasa, inabeba injili kwa mataifa. Ninaona Waafrika wengi wanainuka katika utumishi. Ninaona vijana wengi na hasa kutoka bara la Afrika wakiigeuza Afrika kuwa ni kitovu sasa cha injili katika dunia hii. Zamani tulikuwa tunaona wazungu wakitoka Ulaya wanakuja huku. Sasa Waafrika watatoka Afrika kwenda Ulaya kuhubiri injili. Hivi ndivyo tunavyokwenda sasa. Ninaona katika macho hayo ndicho ambacho nakiona, mtumishi wa Mungu. Yes.
Tunashukuru sana Baba Askofu, tunashukuru sana kwa muda wako. Lakini pia kwa maneno ya hekima, mafundisho na baraka ambazo umetushirikisha leo.
Amina.
Kwa niaba ya familia nzima ya Lige TV, watazamaji wetu wote, tunasema asante sana. Kabla hatujafunga kipindi, tungependa kukupa nafasi utoe neno la mwisho na pia utuombee pamoja na watazamaji wetu.